Kwa majina naitwa Emmanuel Simoni, ni afisa utalii msaidizi manispaa ya Iringa. Hapa tulipo ni katika kivutio cha Gangilonga ambacho ni kivutio kipo chini ya manispaa. Ofisi yetu ndio inasimamia kivutio hiki. Leo tutaenda kujifunza kuhusiana na historia ya jiwe la Gangilonga ambayo imebeba jina la eneo hili lote, kata yote inaitwa Gangilonga, lakini asili ya kuitwa kata ya Gangilonga imetokea hapa kwenye hili jiwe. Hasa tutaenda kujua Gangilonga ni nini, kwa nini paliitwa Gangilonga, kwa nini walipenda kupatumia hapa hao wazee, na kwa nini hadi leo tunapatumia kama kivutio cha utalii. Kitu cha kwanza tuanze kwanza kujua Gangilonga ni kitu gani. Kwanza Gangilonga ni neno lililotokana na muunganiko wa maneno mawili ya lugha ya Kihehe ambayo wenyeji wanaopatikana katika maeneo haya toka hapo mwanzo walikuwa ni Wahehe, na walipaita Gangilonga kwa kuunganisha maneno mawili. Neno la kwanza ilikuwa ni gangi ambayo kwa Kiswahili tunaweza sema ni jiwe, lakini kuna neno la pili ni longa ambayo ni kitendo cha kusema au kuongea. Kwa hiyo waliunganisha maneno mawili na kuunda neno Gangilonga ambayo kwa tafsiri ya Kiswahili tungeweza kusema jiwe linalosema au jiwe linaloongea. Sasa utajiuliza kwa nini walipaita Gangilonga au kwa nini walipaita jiwe linalosema au linaloongea. Walipaita hivyo kwa sababu hapa wazee wetu walikuwa wakipatumia kwa ajili ya mambo ya kimila. Ibada zao walikuwa wanazitumia katika eneo hili. Walikuwa wanakuja kuuliza kuhusiana na matatizo mbalimbali yanayowakumba katika maeneo yao. Kwa mfano, wakikaribia kuelekea katika vita, wanasema walikuwa wanakuja huku na kufanya mambo yao ya matambiko, mila ya zamani wanafanya hapa na kuweza kuuliza kama hiyo vita watashinda au watapoteza. Basi wanasema kulikuwa kuna milio ilikuwa inakuja kutoka kwenye jiwe. Hiyo milio ilikuwa inamaanisha aidha tutashinda au tutapoteza. Kile kikundi tu kilichokuja katika eneo hili ndio kilikuwa kinakuwa na kinafahamu kwamba huo mlio unamaanisha kushinda au unakuwa unamaanisha kupoteza. Basi wakirudi sasa kwa wanajamii, kama tunavyofahamu ndugu msikilizaji na mtazamaji, tukienda kwa waganga, mganga yeye akishaagua, akisikia mlio wake, yeye ndo atakupa tafsiri ya ule mlio. Wewe utapewa tu kwamba umeambiwa ufanye kitu fulani. Basi na hapa ilikuwa ni hivyo kwamba wale waliokuja walikuwa wakisikia mlio wanajua wameambiwa tutashinda au wameambiwa tutapoteza. Hivyo wakienda sasa kwa wanajamii hawawaambii kuhusiana na mlio, wanawaambia tumeambiwa tutashinda au jiwe limesema tutapoteza. Basi ikaleta tafsiri ya hapa kupaita kwenye jiwe linalosema au jiwe linalotuambia mambo mbalimbali yanayohusu katika jamii zetu. Basi ndio maana walipaita Gangilonga. Kwanza hili ni jiwe kubwa kuliko mawe yote yaliyopo katika manispaa ya Iringa. Sawa? Ambapo ukiwa juu ya hili jiwe una uwezo wa kuona sehemu kubwa ya Iringa manispaa na sehemu ya wilaya ya Iringa vijijini. Hasa kama ninavyokumbuka kwamba kipindi cha nyuma barabara zilikuwa chache, nyumba zilikuwa chache. Kwa hiyo ilikuwa wanapenda kutumia maeneo yanayoonekana zaidi kuliko kutumia maeneo kwa kuyataja majina, kwa sababu ilikuwa ni nadra kutaja sehemu na mtu akaweza kupajua. Zaidi walikuwa wanatumia kitu kinachoonekana ili utapita njia yoyote, lakini at the end of the point uangalie kwamba napoenda ni kwenye jiwe lile pale au kwenye mti mkubwa ule pale. Ndio maana walichagua katika eneo hili. Alafu kitu cha pili, walichagua eneo hili kwa sababu walikuwa wanalinganisha ukubwa wa kitu na ukubwa wa yule wanayemwabudu. Kama tunavyosema kwamba Mungu ni mkubwa, basi na wao katika spiritual walikuwa wanaamini kwamba unapofanya matambiko katika eneo kubwa ndivyo unavyompata kwa urahisi yule unayemwabudu. Ndio maana walitumia eneo hili. Lakini kitu cha tatu ni kwamba katika hili jiwe ukiwa juu kuna tambarare kubwa yenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 100. Sawa? Ambayo ilikuwa inawaruhusu wao sasa kuweza kufanya mambo yao ya kimila. Katika mila za Kihehe kuna kuimba, kuna kucheza, kuna viduo, kuna njuga. Katika hii tambarare ilikuwa inawaruhusu sasa wao kuweza kufanya hayo mambo yote. Ndio maana walichagua katika hii sehemu. Sawa. Sasa kwa nini sasa hivi tunapatumia kama kivutio cha utalii? Tunapatumia kama kivutio cha utalii kwa sababu kauli mbiu yetu tu yenyewe inasema tumerithishwa, tuwarithishe. Kama sisi tulivyorithishwa na wazee, na sisi tunawarithisha wale wasio vifahamu hivi vitu, ili historia iendelee kubaki katika maeneo haya na kizazi kijacho kiweze kuendelea kuitumia. Lakini pia kama manispaa ya Iringa iliona kwamba katika maeneo haya ni vyema kuendelea kuyalinda ili hata wajao waweze kupata kile kilicho bora katika maeneo haya kama walivyopata watu waliopita. Na ndio maana leo hii tunaendelea kutumia kama kivutio cha utalii cha Gangilonga. Basi baada ya kuzuia matambiko katika sehemu hii, kama tulivyosema kwamba walikuwa wanafanya hayo mambo ya kimila ili ndio jiwe liweze kutoa sauti. Yalivyozuiliwa matambiko, ilikuwa ndio mwisho wa kuweza kusikia hizo sauti zilizokuwa zinatoka katika hili jiwe.
Sawa. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba ni ilikuwaje ili jiwe likaacha kuongea, jibu sahihi ni moja tu, kwamba kuahirisha kufanya matambiko ndio ilikuwa mwisho wa kuweza kusikia sauti zilizokuwa zikitoka katika jiwe hili. Kwa sababu jiwe hili liongee ilikuwa ni lazima tambiko lifanyike. Katika hii sehemu utaweza kujiuliza kwamba sasa hawa watu waliokuwa wanakuja kutambika hii sehemu walikuwa wanatumwa na nani? Wahehe walikuwa wako chini ya Chifu Mkwawa. Na Chifu Mkwawa ndio aliyekuwa anatuma wale watu wake tunaita masub chief waje kuuliza. Sisi wao walikuwa wasema wanakuja kutambika. Wao walikuwa wanakuja kuuliza juu ya lile tatizo linalowakumba katika jamii yao. Sawa. Kwa hiyo Chifu Mkwawa alikuwa analitumia hili jiwe katika kuuliza kwa wazee. Tunasema wazee, lakini kwa sasa hivi mtu anaweza akasema kwa mizimu. Sawa, kwamba hii vita tunayoendea tutashinda au tutapoteza. Kwa hiyo hili jiwe ukijiuliza kwamba Mkwawa alikuwa analitumiaje, alikuwa analitumia kwa namna hiyo, kwamba yeye alikuwa anawatuma masub chief waje kufanya matambiko ili waweze kujua kama vita tutashinda au tutapoteza. Na baada ya kumaliza yale majibu walikuwa wakiwarudisha kwa bosi wao aliyewaagiza, kiongozi wao ambaye ndo alikuwa nani? Chifu Mkwawa. Niseme kwanza kwamba kwa kwanza na Watanzania kwa ujumla, tupende zaidi kutembelea vivutio vyetu kabla hatujaanza kuhamasisha watu wa nje kutembelea katika vivutio vyetu. Nafurahi kuona kwamba nakutana na wageni mbalimbali kutokea maeneo tofauti tofauti wenye kala kama ya kwangu, kwa sababu naona mwamko watu wakiwa wanapata idea ya kwamba wanatakiwa watalii. Umeona? Sisi kama Watanzania tuupende utalii wetu kabla hatujaanza kuangalia wageni wengine kutoka nje. Watanzania tupende kuja Gangilonga kuweza kujifunza, viingilio ni vidogo kabisa. Kitu cha kwanza ni kwamba ukiwa katika jiwe la Gangilonga unapata picha ya view zima ya Iringa Manispaa. Naweza nikasema kwamba hata mtazamaji nafikiri anaweza kuona kwamba nyumba nyingi zinaonekana eneo la juu. Sawa? Ni picha ambayo watu wengi wanaipenda wakifika katika eneo la Gangilonga. Kwa hiyo utapata picha ambayo itakuwa inaonyesha kwamba wewe uko juu afu nyumba ziko chini katika upana wake wa Iringa Manispaa. Lakini kitu cha pili, ukiwa Gangilonga tunajivunia kwamba kuanzia saa 12:30 huwa tuna picha nzuri za sunset. Tunapaita ni the home of sunset photos. Sawa. Kwa hiyo ukiwa Gangilonga utapata hizo picha. Ni nzuri sana na nyakati za jioni kuanzia saa 12:30 fika Gangilonga na utapata picha hizo. Sawa. Lakini pia watu wengine wao wanapenda kuja kufanya party. Kuna wengine wanapenda kufanyia party eneo la juu, kuna wengine tuna jiwe dogo la chini ambalo wao wanapenda pia wengine kuja kufanyia party. Party ndogo ndogo kama birthday. Sio kila siku mtu kwenda ukumbini. Anaweza akapata eneo zuri, akapamba, akafanyia party yake. Watazamaji wote tuwaambie kwamba waweze kutumia kitu hiki kama fursa kwao kwa kuigeuza, kuangalia kwamba wanaweza kigeuza kwa upande gani. Kama anaweza kukitumia kama sehemu ya location ya kuweza kuchukulia picha. Tumeona kuna photoshoot watu wanapenda, tumeona kwamba watu wengine wanapenda, wanahangaika kwamba wapate wapi waweze kupata picha ya tofauti. Basi Gangilonga pia ni sehemu nzuri ambayo unaweza kupata picha hizo.